Tunapozungumza afya ya akili, dhana na uhalisia kwa vijana, inakuwa ni halisi zaidi kuzungumza na vijana kuliko kuzungumza na umri wowote ule kuhusu afya ya akili, kwa sababu tafiti zinaonyesha bara la Afrika lina asilimia 60 ya vijana, na vijana ni wengi katika taifa la Tanzania. Na bahati mbaya, tafiti za nchi zote duniani zinaonyesha wahanga wakubwa wa afya ya akili ni vijana, kwa sababu mambo mengi yanayowaathiri au yanayokuwa chachu ya afya ya akili vijana wanayapitia kwa kiasi kikubwa sana. Vijana ndio wenye umri wa kutamani maendeleo au mafanikio kwa pupa kabla ya umri. Vijana ndio wako kwenye umri ambao wanatafuta mdada wa kutokea, sio wa kukaa naye wa maisha. Vijana hawa hawa ndio ambao wanajitutumua awe na kitu cha kuonyesha wenzake hata kama si cha kwake. Kwa hiyo anawaza kuliko hata spidi ya ubongo wake. Kwa mwisho wa siku wanakufa kabla hawajawahi kuishi, na wanaishi kama hawatokaa wafe. Sasa hao kwa sababu ni wahanga wakubwa wa afya ya akili, ndio maana tunazungumza nao kwa kiasi kikubwa sana. Pamoja na kwamba takwimu zinaonyesha wanaume wanaongoza zaidi kwenye kujiua, lakini katika wanaume hao vijana ni wengi wanaongoza. Na bahati mbaya kiwanda kikubwa kinachoongoza kwa kuwapeleka watu kwenye kamba na miti na magorofa ni mapenzi. Sasa walioko hapa wengi wahanga wa mapenzi tupo. Kwa hiyo wengi hapa ni wahanga wa changamoto za afya ya akili. Na takwimu za Tanzania sasa hivi zinaonyesha katika watu 4 mpaka 5 mmoja ana changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo ni vizuri pia mjiangalie kwenye roho mliokaa.
Kati ya 4 hadi 5 vijana, mmoja ana tatizo la afya ya akili.
Sasa naomba niweke kitu fulani bayana ambacho kimekuwa kikichanganya watu. Watu wengi wamekuwa, dada yangu wa Mirembe atatusaidia zaidi. Watu wengi wamekuwa wakisikia neno mental health, afya ya akili, wanaenda straight kuwaza ukichaa.
Kabisa.
Kwa ukienda sehemu unazungumza afya ya akili, unaambia bwana Dr. Mauki anazungumza, sema kwani mimi kichaa? Sasa tunapozungumza 4 mpaka 5 mmoja ana changamoto ya afya ya akili, wengi hapa wanajiona kwamba mimi sio kichaa. Lakini naomba niwaambie tuna tofauti ya changamoto ya afya ya akili na magonjwa ya afya ya akili. Dango wa Mirembe atazungumza zaidi kuhusu magonjwa. Changamoto ya afya ya akili wengi tunao hapa. Kama una wivu wa kupitiliza, una changamoto ya afya ya akili. Kama una hasira za kupitiliza, una changamoto ya afya ya akili. Kama ukiuzika unanuna Alhamisi mpaka Alhamisi, una changamoto ya afya ya akili. Kama ukigombana na mtu unaongea tu wewe, hutaki mwenzako aongee, unaongea tu wewe, unaongea tu wewe, na wala hujigundui kwamba unaongea tu wewe mwenyewe, una changamoto ya afya ya akili. Kama unakosa usingizi wakati hauumwi, unakosa tu usingizi wakati hauumwi, unalazimika kunywa kitu kidogo kidogo kama kipombe ili ulale. Ukiona unakosa usingizi mara kwa mara, una changamoto ya afya ya akili. Ulikuwa una uwezo wa kufanya mapenzi vizuri, ghafla unashangaa kuna mambo hayaendi. Yamkini kuna changamoto ya afya ya akili imeshaumiza testosterone yako, kuna nyaya za simu hazipeleki mawasiliano maeneo mengine. Kwa hiyo usije ukajitoa kwenye loop kwamba hauna changamoto ya afya ya akili. Kuna uwezekano kabisa una changamoto ya afya ya akili, kwa ni vizuri tukusaidie ili uweze kupona. Wengi tuna changamoto ya afya ya akili, na si lazima wote wenye changamoto ya afya ya akili waende Mirembe. Walioko kule tayari wameshaenda kwenye level ya magonjwa ya afya ya akili. Na kwa nini sisi makansela tupo na watu wa Mirembe wapo, wale wanakusaidia zaidi ukishaenda kwenye magonjwa uweze kutibiwa. Kwenye counseling tunakusaidia kukushauri ili usije ukatumbukia kwenye magonjwa ya afya ya akili. Na yako mengi sana. Umeshasikia watu wana schizophrenia, umeshasikia watu wana addiction. Ukishakuwa na addiction yoyote tayari umeshakwenda kwenye illness, umeshakwenda kwenye ugonjwa.
Ukiona mtu ana tatizo la pombe, hiyo ni illness. Alcoholism ni illness. Usimwambie tu pole, Mungu atakuponya, ni pepo, ni ugonjwa. Anatakiwa apate. Sasa hivi kuna addictions zinaongoza kwenye dunia sasa hivi, ndio maana vijana tuko hapa. Betting. Betting ni kati ya addictions zinazokuwa kasi sana, kwa sababu kila mtu anataka kubeti sasa hivi. Na bahati mbaya inakufanyia addiction, lakini pia inakupa stress. Pornography. Watu wanaangalia sasa hivi karibu kila kijana kwenye simu yake ana porno. Na mara nyingine tumekaa muda mrefu kuanzia asubuhi, mwingine anatoka anaona ana addiction, hawezi kukaa muda mrefu, anaenda kwenye washroom anaangalia kidogo, anarudi hapa. Anaangalia kidogo. Sio wote wanaotoka hapa anaenda toilet. Wengine anaenda kujiboost afu anarudi. Ukishafika hapo tayari una addiction. Changamoto ya afya ya akili ni real. Ninaomba tusaidiane kwa sababu wengi vijana tutaambiwa hapa mikopo, NMB na CRDB tutupa mikopo, tutaambiwa fursa na kina Maida, lakini ukishakuwa kwenye addiction, ukishakuwa na changamoto ya afya ya akili, mkopo utakusaidia nini ndugu yangu? Naomba nimalizie hapa kwa sasa.